Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa wataka uhamiaji unaozingatia utu na chanda chema huvikwa pete. Hali ni kama hiyo kwa Rebeca Gyumi, mwanaharakati wa haki za wasichana na wanawake kutoka Tanzania. Na mashinani tunaangazia mafunzo ya lugha ya Kiarabu. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 18 mwezi Disemba mwaka 2018, siku ya uhamiaji duniani. Tuanze habari zetu. Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya uhamiaji, Umoja wa Mataifa unasisitiza uhamiaji unaozingatia utu. Taarifa zaidi na Arnold Kayanda.
Katika ujumbe wake kuhusiana na siku hii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mwezi huu dunia ilipiga hatua kwa kuidhinisha mkataba wa kimataifa wa uhamiaji salama uliopangwa vizuri, na akasisitiza kuwa ikiwa utazingatia utu, uhamiaji ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi, nguvu na ufahamu, na unawaruhusu watu kutafuta fursa mpya, kunufaisha jamii wanakotoka na wanakohamia pia. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM Antonio Vitorino ametaka hatua zaidi na za dharura zichukuliwe ili kulinda kundi hilo ambalo kila uchwao linakumbwa na madhila kote ulimwenguni. Hivyo amesema,
As Director General of IOM, I'm calling on all member states and international organizations to join us in commemorating International Migrants Day on December 18 and advocating organizations to join us in commemorating International Migrants Day on December 18 and advocating for safe, orderly and dignified migration for all.
Nikiwa mkurugenzi mkuu wa IOM, natoa wito kwa nchi wanachama na mashirika ya kimataifa waungane nasi kusherehekea siku ya kimataifa ya uhamiaji tarehe 18 Disemba kwa kuchechemua uhamiaji salama unaofuata kanuni na wenye utu kwa kila mtu.
Nchini Tanzania, IOM imekuwa ikisaidia wahamiaji kama anavyoeleza afisa wa IOM Tanzania, Valida Chali.
Kwa miaka miwili iliyopita ukilinganisha na sasa, mafanikio ni makubwa zaidi kwa sababu watu wengi wameweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kujali haki za kibinadamu, utu, heshima na mamlaka ambayo tunakuwa tunafanya kwa ajili ya kulinda sheria za kibinadamu katika uhamaji. Kwa kuwahamisha kutoka sehemu moja au nyingine, tunazingatia kwanza utayari wa mtu mwenyewe mhamaji, kwa sababu lazima awe tayari kuhama na kukubali kwenda kuanza maisha mengine sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa upande wetu IOM, mafanikio ni makubwa kwa sababu tumeweza kuhamisha watu kwa idadi kadhaa kutoka kwenye mazingira ambayo yalikuwa si mazuri kwa afya zao na maendeleo yao ya kijamii.
Hata hivyo, kuna changamoto.
Na changamoto ya pili ni kwamba watu wanaamini kwamba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukija IOM ukaeleza shida ni rahisi kuhamishwa. Hapana, kuna taratibu za nchi, lakini pia kuna mikataba ambayo ipo kati ya IOM na ofisi zingine za kiserikali ambazo lazima tufuate utaratibu ili mtu uweze kuhama na kuweza kuwa na uhakika kwamba huyu mtu ana haki ya kuhama. Changamoto ya tatu ni uelewa wa nchi ambazo wanaenda kuhamia, kwamba nini kinahitajika ili uweze kuwa salama katika nchi unayoenda na nini ufate ili uweze kufika kule unakohitaji kwenda.
Leo washindi wa tuzo ya mwaka huu ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa akiwemo Rebeca Gyumi kutoka Tanzania wanakabidhiwa tuzo hiyo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, ambapo katika taarifa hii inayosimuliwa na Siraj Kalyango, mshindi kutoka Tanzania Rebeca Gyumi anaanza kwa kueleza alivyopokea ushindi huo.
Ni heshima kubwa sana kwangu lakini pia kwa nchi yangu kwamba nimeweza kuwa mmoja ya washindi wa tuzo ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu. Kazi ambayo tumekuwa tunafanya, hasa lile shauri ambalo tulipeleka katika Mahakama Kuu mwaka 2016 ambayo ilikuwa na lengo ya kuchallenge ile sheria ya ndoa iliyokuwa inaruhusu watoto wa kike kuolewa wakiwa chini ya miaka 14, ndio imechangia sana Umoja wa Mataifa kuona mimi ni mmoja ya watu ambao nastahili kupokea kwa mwaka huu.
Rebeca ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Msichana Initiative nchini Tanzania kwa miaka 8 amekuwa akihoji uhalali wa ibara 13 na 17 ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 nchini humo ambayo inaruhusu watoto wa kike kuolewa wakiwa na umri mdogo kwa ridhaa ya wazazi au mahakama. Lakini je, jitihada za kumtetea mtoto wa kike zinafanikiwa?
Nafikiri pamoja na kwamba kuna jitihada nyingi tunazifanya, bado Tanzania yetu ni kubwa sana. Hata sisi kwa mfano hatujafika bado maeneo mengi sana. Lakini naweza nikasema tu naona kwa wale wachache ambao tunawafikia wanaanza kupata ile hamasa kwamba mtoto wa kike katika jamii ya leo ni zaidi tu ya kusema atakuja kuwa mke au atakuja tu kuwa mama. Lazima na wao wawe na ndoto kubwa, wasome, wajiendeleze, alafu pia watakuja kuwa wake wazuri na mama wazuri baadaye.
Na ana ujumbe gani kwa wale ambao wanamtizama yeye kama mfano Na wangependa kufuata nyayo zake.
Ni muhimu sana tuweze kuwa sauti ya kubeba masuala ambayo yako kwenye jamii yetu, kwamba yale ambayo tunayafanya yaweze kugusa maisha ya watu wa kawaida, na hatuwezi kufanya hivyo kama harakati zetu hazitajikita kuenda moja kwa moja kwa watu husika. Tujue masuala yao kutoka kwao, alafu sisi tutumie tu labda majukwaa yetu kupaza zaidi sauti.
Punde ni mashinani ambapo tunaangazia mafunzo ya Kiarabu na dhana zinazohusishwa na mafunzo hayo. Baki nasi.
And influence your work as before attending.
HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Kuishi ukimbizini kuna changamoto kubwa, lakini la msingi ni kukumbatia hali na kutia bidii kwa kila fursa uipatayo. Wito huo umetolewa na wasichana wawili wakimbizi ambao sasa wanaishi hapa Marekani baada ya kunufaika na mpango wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wa kuwahamisha wakimbizi katika taifa la tatu. Wasichana hawa kabla ya kuja Marekani, Price Josephine mwenye umri wa miaka 16, raia wa Sudan, aliishi kambini Kakuma, Kenya kwa miaka 9, na Jemima Nsonga mwenye umri wa miaka 18 aliishi Uchina kama mkimbizi kwa miaka 3, na wamezungumza na Flora Nducha wa idhaa hii.
Jina langu ni Prisay Josephine, mimi natoka kwa Kenya.
Jina langu ni Jemima Nsenga, mimi natokea Angola.
Mkataba wa wakimbizi wa kimataifa umezinduliwa rasmi. Inamaanisha nini kwenu?
Inamaanisha furaha kwangu kwa sababu mimi mwenyewe ni mkimbizi na hii UN nasaidianga watu wenye nakujanga kwa shida. Mimi alikuwa ni kidogo vile mimi alikuwa nakaa kwa Kenya, lakini nakumbuka vitu kenye ni happen. Mama yangu peke yake amechunga watoto 9. Hiyo ni kitu kenye nakaa na mimi kila mali mimi naenda nakumbuka mama yangu. Nafanya kazi mingi, kazi ngumu sana. Ndo sisi tusome, tukaa na raha. Ndo maana mimi niko hapa kuonesha watu ati haijalishi kama wewe uko mkimbizi, wewe unaweza kuja kwa mahali mbaya sana, lakini wewe unaweza kuwa mtu kubwa kwa baadaye.
Mimi naona watu wengine wako na huzuni ya kusaidia wakimbizi. Nikiona watu wale ambao niwezi kusaidia inanipa furaha sana.
Sasa kwa vijana wenzenu mnapenda kuambia nini kuhusu wakimbizi?
Mimi nilisikia mwalimu zangu na nimekuwa na matumaini. Hiyo ndo kitu kimefanya mimi kuzani ati kesho ipo mzuri. Kama uko na roho kabisa kenye wewe unataka kufanya, wewe unaweza fanya kila kitu unataka.
Ninataka kusema kila kitu inawezekana, mkuje na tumaini, msikate tamaa. Kuko watu ule wanataka kumisaidia na wanaweza kusaidia.
Na sasa tuelekee mashinani, ikiwa leo ni siku ya lugha ya Kiarabu duniani. Huko mkoani Morogoro nchini Tanzania, Sheikh Othman Tati ambaye ni mwalimu shule ya msingi ya Imani anatoa maoni kwamba watu waondoe dhana kuwa ukijifunza Kiarabu ni kama umesilimu.
Nikiwashauri jamii kwa ujumla waondoe ile dhana ya kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha ya Waislamu, kwa sababu baadhi ya watu wanakataa au wanakwepa kujifunza lugha ya Kiarabu kwa dhana hiyo kwamba akijifunza lugha ya Kiarabu automatically anakuwa Muislamu au anatengeneza mazingira ya kuwa Muislamu. Kwa hiyo cha kwanza naiambia jamii kwamba iepukane kwanza na hiyo dhana, wafahamu kwamba lugha ya Kiarabu ni kama lugha ilivyokuwa Kiingereza, ilivyokuwa Kifaransa, ilivyokuwa Kiswahili na lugha zinginezo. Kwa hiyo kila mtu kwa sasa hivi ajitahidi kujifunza lugha ya Kiarabu na aone fahari kujifunza na kuifahamu lugha hii ya Kiarabu kama anavyoona fahari na kufanya jitihada kubwa kujifunza lugha zingine za Kiingereza, Kifaransa na zinginezo. Kwanza Kiswahili kimetoholewa kwa maneno mengi sana kutoka kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ni fahari yake, atakapojifunza Kiarabu atakuwa ni mwengi katika mazungumzo na katika kukifahamu Kiswahili kifasaha zaidi kuliko yule ambaye hajui.
Na kufikia hapo natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Grace Kaneiya nikikuaga kwa heri kutoka New York.